Anwar vipi?
Na ndo hivyo hivyo, first of all, mchezo wa Simba dhidi ya Berkane utakuwa wa kwanza uwanja wa Mkapa, au sio?
Eh, eh. Ah, yeah.
Tunaendelea.
Mhm.
Lakini ukiangalia hizi timu mbili kwa sasa tokea walivyokutana mpaka leo kuna mechi nyingi zimetokea katikati hapa, mabadiliko mengi yametokea. Ukiangalia kwa Simba ambao ndio wenyeji mpaka sasa wako nafasi ya pili na pointi 37 kwa ligi ya nyumbani, lakini katika CAF Confederation Cup wamecheza wana pointi 4 katika michezo mitatu. Lakini pia Berkane katika Botola Pro ligi ya kwao kule wana pointi 28 nafasi ya tano, lakini kwa CAF wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 6. Okay, sasa tuangalie head to head. Tuangalie jinsi gani kwenye grupu lao walivyo wameperform vipi mpaka sasa katika grupu la CAF Champions League la CAF Confederation la Simba na Berkane pamoja na timu nyingine. Wote wamecheza michezo mitatu, lakini Simba mpaka sasa ana goli 4 ambazo amezifunga, kati Berkane ana goli 8. Kwa hiyo inaonyesha forward ya Berkane iko vizuri, lakini pia Simba ana goli 4 za kufungwa, Berkane anafungwa goli 6. Kwa hiyo Simba ukiangalia goal difference wana 0, lakini Berkane wana 2 mkononi. Kwa hiyo unaweza ukaona wanafunga, lakini pia nao wanafungwa.
Wanafungwa.
Simba naye anaweza akafunga, lakini pia naye anaruhusu magoli.
Kufungwa.
Kwa hiyo inaweza kutupa picha kwamba mchezo unaweza kuwa na magoli pande zote mbili. Picha sio uhalisia, picha.
Eh,
Okay, insights hizi. Lakini ukiangalia Simba katika grupu lake ameshinda mchezo mmoja tu, mmoja amesare, mmoja amepoteza. Lakini Berkane katika grupu lao wameshinda mechi mbili na moja wakipoteza. Draw Simba amepata moja, Berkane hana draw mpaka sasa, lakini kipigo Simba kimoja, Berkane kimoja. Na ukiangalia percentage, yani uhakika wa goli kwa mechi kwa Simba ni asilimia 1.3, au na Berkane ni 2.6. Yani 2.6 wana uhakika wa magoli. Maana yake hapa ni magoli mawili tunaongelea kwa mechi ya Berkane. Wana uhakika kila mechi goli mbili, la Simba wana uhakika kila mechi goli moja.
mbili goli.
Lakini
Kwa Berkane kama wakali hivi.
sasa hiyo ni game la kufunga, lakini kwenye kufungwa pia Simba wana asilimia 1.3.
Eh, ndio. Yes.
Sawa, wana 1.3 ya magoli ya kufungwa, kwamba wana hakika wa kuruhusu goli moja kwa kila mechi.
Mechi
Lakini Berkane wanaruhusu goli 2.0, maana yake kila mechi wanaweza wakaruhusu goli 2 kwa hizi mechi ambazo zimefanya nini, zimeshachezeka.
kwa kila mechi goli mbili. Hapo Simba kama anaongoza hivi.
Kwamba anaweza anaruhusu magoli machache kuliko mechi za Berkane.
Yeye anaonekana anaruhusu bao moja, magoli machache sana.
Lakini ukiangalia katika mechi ambazo zimetoa goli moja, goli mbili, maana yake 1.5, Simba ni mechi tatu. Kwa mechi zote tatu za Simba zimetoa over 1.5, kwamba magoli mawili yametokea. Lakini Berkane pia ni mechi tatu. Lakini mechi ambazo zimetoa magoli matatu over 2.5 kwa Simba ni mechi moja, kwa Berkane ni mechi mbili. Kwa hiyo mechi mbili Berkane wametoa goli tatu na kuendelea. Lakini mechi ambazo zimetoa goli nne, maana over 3.5 kwa Simba ni mechi moja na ilikuwa na ASEC na hapa nyumbani. Lakini kwa Berkane ni mechi mbili wametoa goli nne na kuendelea. Kwa hiyo hizi pia zinakuonesha ni mechi ambazo ni timu ambazo zinafunga, zina magoli, zina vitu vyote. Lakini mechi ambazo wote wamefungwa, wote wameruhusu goli katika mechi moja, hapa Simba kafunga naye kafungwa, ni mechi mbili, na Berkane pia ni mechi mbili. Lakini clean sheet Simba hana mpaka leo katika mechi tatu. Berkane ana clean sheet moja. Katika michezo hii tuangalie mpaka half time. Simba wameshinda mara ngapi? Mpaka half time Simba walikuwa wameshinda mara moja kwa kuongoza. Mpaka half time Simba anaongoza ni mechi moja, lakini Berkane ni mechi mbili. Mpaka half time draw zimetokea ngapi? Simba hana mpaka half time, maana yake tayari ilikuwa either anaongoza au asharuhusu goli.
Akusharuhusu.
Lakini Berkane mpaka half time draw anayo moja. Lakini tuangalie vipigo mpaka half time vingapi katika hizi mechi zote mbili au timu zote mbili. Mpaka half time vipigo viwili kwa Simba, alikuwa tayari ashaongozwa mara mbili Simba katika mechi mbili tofauti, lakini Berkane mpaka half time alikuwa hakuna mechi ambayo mpaka half time ameshafungwa. Sawa.
Ukiangalia hizi, nimejaribu kuzoea katika breakdown ya magoli kwa sababu tunaamini
Ndio. Mechi inaamuliwa na magoli.
na magoli, na ukiangalia katika hili kundi kila mtu nyumbani ameshinda. Ni Simba pekee ndio amepata sare katika ugenini, lakini kila mechi ambayo iko nyumbani, timu ya nyumbani imeshinda kasoro mechi ya Simba na wale RS Gendarmerie.
Bado tunaendelea.
Mimi nimesha sum up kwa kile kitu ambacho kitaenda ku happen kwenye in term of magoli. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Asante Anwar Binde, mzee wa takwimu, akizidokoa kwa uchache wake ama kwa kiasi chake naweza nikasema takwimu kadhaa kuhusiana na Berkane, halikadhalika Simba Sports kuelekea mechi yao ya weekend hii. So far, Ambangile, unapata picha gani kwa takwimu hizi ambazo Anwar ametupa kwa wababe hawa wawili ambao weekend hii watakuwa wana mechi hiyo kali na Simba wakiwa wana mtihani wa kwenda kulipa kisasi?
Watu watatapika jukwaani manake nyavu zitatikisika. The way hizi timu zilivyo, manake kwa takwimu zinavyosoma kuna garantia ya magoli, lakini hizo ni takwimu. Unaweza ukashangaa ukienda katika mechi yenyewe halisi unapata bila bila. Of course kwenye mpira wa miguu, kwa mtu ambaye ni neutral labda anatamani kuona magoli, ili unajua magoli ndo anakupa ile hamu ya football. Mechi ikiwa bila bila unaona kama mbona kama iko boring, yaani hata kama sare basi itakuwa ya magoli, lakini kwa takwimu zilivyo inaonekana ni timu mbili ambazo zinaruhusu magoli na zinafunga magoli pia vile vile. Kwa hiyo Jumapili nafikiri the best team inaweza ikapata matokeo, timu ambayo itakuwa inacheza vizuri, inatengeneza nafasi vizuri. Kutengeneza nafasi ni kitu kimoja, kuzitumia ni kitu kingine, ni tofauti. Kwa hiyo ambaye atakuwa anatengeneza nafasi vizuri na kuzitumia vizuri anakuwa ana faida kubwa sana. Na takwimu ya mwisho kabisa aliyosema Anuari, nafikiri ina mashiko sana hiyo, na sio tu kwenye Confederation, yaani mashindano yote ya CAF hii ngazi ya vilabu, mara nyingi sana, mara nyingi ni mara chache lakini mara nyingi sana timu yani zinazokuwa nyumbani huwa zinapata matokeo chanya. Ni mara chache sana timu ambazo ziko nyumbani labda zinaangusha alama, kama tumeona Gendarmerie waliangusha alama 2 baada ya sare dhidi ya Simba.
Simba ya.
Kwa hiyo yani ni mara chache sana. Au unaona Aseki anatoka kumpiga Berkane 3 na yeye anaenda kwa Gendarmerie na anatandikwa vile vile. Kaja hapa kwaMkapa katandikwa vile vile. Simba kampiga hapa Aseki kaenda kwa RS Berkane kafungwa vile. Kwa hiyo inaonekana yani kama vile kuna huu wimbo wa taifa kwamba kila mtu ashinde mechi zake kwanza za nyumbani. Alafu tuone ugenini nani anaweza kaokota ka alama 1 ama alama 2 ama alama 3 kabisa. Alafu baada ya zile mechi 6 ndo mahesabu yanaanza sasa, wale wawili wa juu ni nani na nani.
Tutapata mtazamo wa kila